Jesus, you're the wind beneath my wings. Sweet Jesus, you're my melody and harmony. Sweet Jesus, you're the eyes that I see through. Sweet Jesus, yes, I'm dancing.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Zaburi ile ya 112 mstari wa 3 na ule wa 5, maandiko yameandikwa, nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Huo mstari wa 3. Wa 5 unasema, heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetamani kutoa huu ujumbe kwamba tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Kimori pamoja na mama Kimori kutupa nafasi na sisi wengine tuwepo mahali hapa. Sherehe kama alivyosema ni watu, lakini mimi na wewe tusingekuja, manake isingeendelea vizuri. Kwa hiyo pia unapoona watu wamekusanyika ni wengi, maana yake huyu mtu anaishi na watu. Haleluya. Niseme tu Mungu aendelee kukubariki mtumishi wa Mungu pamoja na mama na familia nzima, muendelee kukua na kukua na kukua, ili tuendelee kuyashuhudia makubwa ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yenu. Mungu aendelee kuwabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nipende jioni ya leo kuwakaribisha ndugu zangu kwa ajili ya jambo la leo na tukio la leo. Kwa jina naitwa Coleta Andrew Kimori, ni Mrs. Andrew Kimori, ni mke wa mkurugenzi wa KC Lodge na pia ni mama mpasta Andrew Kimori. Vile vile nipende kumshukuru Mungu na kwa ajili ya kumpongeza mume wangu kwa kupambana. Maana amepambana, amejitoa sana, si jambo rahisi, si jambo dogo. Kutokana na majukumu mengi aliyokuwa nayo huku na huku, pilika mara huduma, lakini bado amekuwa mtu ambaye kupambana, kujituma, mtu ambaye hachoki. Napenda kupongeza kwa hilo, Mungu aendelee kumzidishia na ampe maisha marefu. Nipende kuwashukuru ndugu zangu kwa kufika mahali hapa na kwa ajili ya kuitikia wito, maana mmetuheshimu, mmefika mahali hapa, tuliwalika, labda msingeweza kufika, lakini mmefika kwa upendo. Asanteni sana, Mungu awabariki kwa upendo wenu. Karibuni sana, Mungu awabariki. Asanteni.
KC Lodge ipo Mbeya. Tunamshukuru Mungu sana. Leo tulikuwa tunazindua vyumba viwili vya KC Lodge, na ni miaka mitatu sasa tangu tumeianza ile ya kwanza.
Niombe sasa wale wahudumu wa KC Lodge niwaalike wageni wenu walioko vyumbani waje washiriki chakula cha jioni.
Tunavyo vyumba 26 sasa, na ni vyumba standard, ni executive lodge, na parking ipo na wahudumu wako vizuri.
Wakati baba yetu askofu na jopo zima la wachungaji na wageni wengine rasmi na wageni waalikwa wanapokuja kwa ajili ya chakula, basi tuwaombe wateja wote mlioko kwenye vyumba vya KC Lodge leo, itifaki hii
Price zetu tunaanzia shilingi 40,000 chumba kimoja kikubwa kizuri ambacho kiko furu, lakini pia tunavyo vyumba vya shilingi 30,000. Tunakaribisha watu wote mnaotusikia na mnaotufuatilia hoteli yetu nzuri ambayo ni tulivu, ina mandhari mazuri sana.
tunawakaribisha kwa ajili ya chakula kilichoko mbele yetu.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya KC Lodge ambayo kwa kweli tumeona kubarikiwa na kuinuliwa sana.
Tunawakaribisha sana kwenye chakula cha jioni ya leo.
Wateja wengi wamekuja kutoka nje na wengine ndani ya nchi yetu wanaisifia kwa kweli.
Mlioko vyumbani wageni wetu, pate fursa ya kupata chakula pamoja.
Kwa hiyo ni hayo machache tu niko nayo. Mimi ni mkurugenzi wa KC Lodge Mbeya, Tanzania.
Wakati mchungaji na wachungaji.